Jioni ya leo kwa kongamano letu hili la Bride of Christ nitazungumzia jambo la muhimu sana ambalo ni muhimu kwa wanawake waombolezao, pia na wanaume waombolezao, vijana waombolezao na wamama waombolezao, kwa sababu kichwa chetu cha hili somo, kitabu cha Yeremia ile sura ya 9 na kuanzia ule mstari wa 17, yako mambo yamehimizwa makubwa na mazito mno. Yeremia sura ya 9 kuanzia ule mstari wa 17 inasema, Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi. Yaani sio maombolezo ya kawaida, kuna ustadi wa kuomboleza. Amen. Kuna viwango au vigezo vya kuomboleza. Ndio maana mara nyingi tunaomboleza lakini hatuoni majibu. Neno maombolezo lina maana gani katika Biblia? Na kwa nini tumeweka neno maombolezo katika kongamano hili? Kwa sababu maombolezo ni matokeo ya kupuuzia maagizo ya Mungu. Maombi ya maombolezo ni matokeo ya kupuuza maonyo ya kinabii ambayo Mungu alitoa kwako. Neno maombolezo ni matokeo ya kupuuza mafundisho ambayo tuliyapata na kisha baadaye tukaharibikiwa, tunasema tungelijua tungetendea kazi ya mafundisho. Kwa mtu anayeomboleza ni yule ambaye alipata maarifa au hakuwa na maarifa na baadaye madhara akapata. Sasa anaamua kumrudia Mungu kwa njia ya maombolezo. Maombolezo maana yake Biblia ya Kiebrania sio manung'uniko, ni kumrudia Mungu kwa toba, kumwambia Mungu ni kwa sababu ya uovu wangu, ni kwa sababu ya makosa yangu, kutosikia kwangu kumesababisha haya madhara nipate. Kuto kumheshimu Mungu kwetu sisi viongozi wa serikali tumesababisha nchi yetu ipate madhara haya. Maana kwa wakati lazima kanisa, lazima serikali, lazima vyama viomboleze. Maana mara nyingi pia hata nyinyi viongozi wa serikali mnawaingiza wananchi katika hali ya kumwaga damu kwa vinywa vyenu, kwa siasa zenu mbovu. Lakini msipokuwa makini na kumheshimu Mungu, mtasababisha nchi imwage damu. Na kama watakatifu hawataweza kuomboleza, nchi itaharibika. Kwa kuomboleza maana yake ni kurudia Mungu kwa toba bila manung'uniko. Anayeomboleza anung'uniki, anasema Mungu ni kwa ajili yangu. Na anayeomboleza anapomsogelea Mungu aendi na sababu, kama alivyokuwa Adamu na Hawa. Hawa alikosa kabisa na Mungu alijua. Adamu alikosa kabisa, Mungu alijua. Lakini shida yao wakati Mungu anaona maswali, baada ya kukubali makosa yao na kuomboleza, Mungu turehemu, Hawa akasema ni nyoka aliyenidanganya, na Adamu akasema si kama mwanamke umenipatia. Hivyo wewe Mungu, tangu umeishi kwa kufanya nini? Nishakuwa. Akasema hapana. Hivyo wakati mimi naendelea kuhudumia wanyama, mimea, nishakuomba kwa ajili ya mke. Nani alinipatia mke? Ni mimi. Usinihukumu, muhukumu mke ule nipo. Ndio maana Mungu alipoona tabia hii aliongea neno jipya kitabu cha Mithali, akasema mke mwema nani awezaye kumwona? Kwa mke mwema lazima uwe na macho ya rohoni, alafu umuone mwenyewe muhakiki na Mungu akuhakikishie. Yaani wote wangapi? Wewe na nani? Ili usimtupie lawama kama baba Adamu. Ni yule mama mkwizi mimi. Mimi mzee mkwizi wala nisingepata shida hii. Lakini sio kwa mzee mkwizi, wewe sio Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi. Mwanaume akupenda anakubali kosa, ni ukweli Mungu, tumekula wote kwa pamoja, sio mke wangu na mimi nikubalia baba, tumekosa wote. Lakini asema hata ni joa sio mimi sasa, mimi kwanza nabii sikosea au kajua Mungu. Mungu apendi excuse wakati wa toba ya maombolezo. Piga magoti kwa Mungu, kweli nimekosa pia. Kwa sababu gani? Adamu alijua kosa. Wote wawili walionywa wasile mti.
Kwa Adamu alikuwa na haki ya kusema, Hawa, nikupate mwenyewe, hatia juu yako, sitashiriki dhambi zako. Katika masuala ya dhambi hakuna upendo.
Amen.
Kila mtu atachukua mzigo wake. Wagalatia ngapi? Sura ya 6. Amen. Amen.
Amen.
Huwezi nielewa. Katika masuala ya dhambi hakuna upendo. Maana amesema upendo haufurahii uovu wala ubaya. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 kuanzia mistari ile ya 4 mpaka ya chini utaona. Kwa maana upendo pia una sheria. Sema sheria.
Sheria.
Sheria maana yake ni utaratibu. Upendo ukivuka mipaka ya utaratibu wa upendo lazima tuonyane. Kwa Adamu aliposema mke wangu hapo umekosa, inabidi utubu.
Amen.
Adamu ndo angemwongoza mke kwa toba, Mungu asingeshuka na Mungu angempigia makofi Adamu kwamba wewe kweli mwanamume. Maana hii kesi ilikuwa ishuke mwenyewe, lakini umemsaidia mkeo. Kukosa wakati mwingine ni sehemu ya kujifunza. Amen. Unajua maombolezo huja baada ya makosa. Wayahudi wanapogundua wamefanya makosa, wanavua mavazi yote na mavazi yote, wanavaa magunia, wanajimwagia majivu kwamba sisi majivu na hii asili ya ubinadamu imetukosesha. Wanadaadaa kuomboleza, Mungu turehemu, hatufai, tunakukosea Baba. Nisikilize, kuna baadhi ya ukombozi wa familia yako, ukombozi wa ndoa yako, ukombozi wa mama wako, nyanya wako, baba yako, hauwezi kuja kwa toba ya kawaida, toba ya maombolezo inayoambatana na funga na kuvaa magunia na kujipaka majivu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Adamu alisema ni mke, Hawa ni nyoka. Walikataa kusema Mungu tumekosa, Baba tumeenda tunaomboleza, tunalala chini, tusamehe. Lakini ni Hawa. Hawa nyoka. Nyoka naye angeulizwa angesema hapo tunda. Tunda lingesema tabu. Tabu lingesema shida. Shida mizizi, mizizi maji mengi hapa na mbolea. Nisikilize, unaposogelea kuomboleza, don't find excuses. Kama ulijua ni kosa na ukubali, wewe na aliyekukosesha wote ni wakosa kwa Mungu. Leo kwa nini ndoa nyingi hazidumu kama ya Adamu na Hawa? Kwa sababu baba anajihesabia haki na mama anajihesabia haki. Kwenye makosa tusijihesabie haki, tushuke wote, tukubali madhaifu, tumlilie Mungu pamoja, aturehemu. Pigie Yesu makofi. Tunaishi siku za mwisho. Yesu akasema, chukulieni mizigo ninyi kwa ninyi. Mwombolezaji hata kama yuko mtakatifu hatafanya kama wengine. Yule Farisayo ambaye aliingia hekaluni, mtu wa dini, akaingia kwenye madhabahu na maombi ya mikono mbele za Mungu, na kisha akaingia mtoza ushuru, alikaa mlangoni amegaragara chini. Farisayo anasema, mimi si kama yule mtoza ushuru mwizi tapeli. Mimi nafunga kwa wiki mara tatu, natoa zaka na kwa uaminifu, naomba sana, mimi sio mwovu kama yule. Lakini mtoza ushuru akasema, Baba, sistahili, mimi ni mwovu, naomba unirehemu. Mungu akamsikia mtoza ushuru na akakataa maombi ya Farisayo. Kwa nini? Alijihesabia haki kabla Mungu hajamhesabia haki. Pigia Yesu makofi. Our God is a God of justice, but before delivering his justice, first anaangalia moyo wa mtu.
Amen.
You look in your heart. Bwana Yesu asifiwe. Na unaposogelea Mungu usiende na kujihesabia haki. Shuka. Yeremia aliposikia habari za Yerusalemu imechoma moto, hekalu limeharibiwa na kuta zake, Yeremia alikuwa kufanya kazi kwa mfalme, alivua mavazi akaanza kuomboleza, na akawa hata kutumikia mfalme alikuwa na huzuni, hakuvaa mavazi yenye ubora zaidi. Na maombi yake aliomba hivi: Baba, ni ukweli Sababu ya taifa la Israeli kupigwa, hekalu kuchomwa, kuta kuunguzwa, watu kwenda utumwani. Mungu alisema Kumbukumbu sura ya 4, tulikuasi watutawanya katika mataifa, mji wa kuchoma moto, tutakuwa watumwa kwa maadui zetu. Na ikiwa Mungu, kwa sababu hii ni dhambi tuliyokutenda, e Mungu, naomba utusamehe, hakika tumekukosa Baba. Ndio maana tuko utumwani. Yeye aliko utumwani anafanya kwa mfalme, anapokea mshahara mzuri, lakini amejiingiza naye ndani ya kosa, ndani ya kosa la Waisraeli wote. Amen. Nisikilize, kama mwanamume mwombolezaji, mwanamke mwombolezaji, mchungaji mwombolezaji, nabii mwombolezaji, unaposogelea kuomboleza kwa ajili ya kanisa, lazima na wewe ujiingize ndani ya makosa yaliyosababisha kuomboleza ili Mungu ashuke. Usijihesabie haki, maana madhara ni ya wote. Bwana Yesu asifiwe. Leo watumishi wengi tumekosa neema kwa sababu tunajihesabia haki. Leo Wakristo wengi tumekosa neema kwa ajili ya maombi kwa sababu yake. Mwombolezaji ajihesabia haki. Naomba nikuulize, limbo langu ni levi, lakini kuna wakati nishapiga magoti kumuuliza Mungu, kwa nini mume wangu analewa? Sababu ni nini? Ni matatizo ya kwao, ya kwangu, ya familia au kule ofisini? Sababu ni nini? Ni tabia au ni asili? Ni marafiki au ni nani? Kabla hujaanza kushutumu, ushawahi kuuliza haya maswali? Maana maombi ni majibu, si maombi ya malaumu, ni maombi yenye maswali.
Amen.
Sababu ni nini? What the cause of this problem? Don't be a fault finder, be a fault solver.
Amen.
Usiwe mtafuta makosa, kuwa mtatuzi wa makosa. Bwana asifiwe. Unapoinua maswali, si kwamba ili ujue umhukumu, ili ujue utakuwa tatizo. Amen. Anayetatua matatizo huwa kwanza anainua maswali katika tatizo apate jibu, na akipata jibu au hukumu anatatua. Pigie Yesu makofi. Yesu hakuwa fault finder, he was fault solver. Alitafuta makosa akapata majibu, kisha akatatua makosa. Kujua makosa maana yake inakusaidia kutatua, sio kuhukumu. Amen. Huwezi kusaidia watu kama unajua makosa yao na kisha unahukumu tu. Hukumu ziko za aina mbili. Kuna hukumu ya kumwelimisha mtu kosa lake. Amen. Amen. Na kuna hukumu ya kupiga muhuri kwa kosa hili gerezani miaka 10. Sawa sawa. Sasa kwa watu wasioelewa, cha kwanza wanabidi wapate elimu ya hukumu. Amen. Sheria ni utaratibu, sawa sawa. Ndio maana yake law is the order. Sema order. You cannot live orderly without laws. Amen. Mama amezungumzia sheria ya muda na sheria ya nyakati, akazungumzia sheria ya asili ya kibinadamu, ili uweze jua na ili uweze ishi maisha ya utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata mwanadamu Mungu alimwekea sheria ndani ya roho yake ili aishi kwa utaratibu wakati anamuumba. Na hii sheria iliwekwa ndani ya roho. Kwenye roho kuna sehemu kuu tatu. Kuna sehemu ya kwanza ya kutafakari, sema kutafakari. There is a power of reasoning before acting. Kuna uwezo wa kutafakari jambo kabla hujatendea kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na ile focus, ya ile eneo la kutafakari, unapotafakari jambo baadaye limekosa majibu, napeleka sehemu ya pili ambayo inaitwa conscience, sema dhamiri. Dhamiri imo ndani ya roho, na kazi ya dhamiri ina mambo makuu matatu mawili. Ndani ya dhamiri kuna ufahamu au uelewa wa kujua mambo mema na mabaya. Kwa hiyo dhamiri inaweza kuchukua ile jambo ambalo umetafakari na kisha ikafafanua kwamba hili ni jema au ni baya. Amen.
Knowledge of good and evil. Sema good and evil. Ndio maana Mungu ametofautisha wanadamu na wadudu na wanyama. Wanyama hawana roho, wana nafsi, akili na mwili, lakini wanadamu ana roho, na katika roho kuna uwezo wa kutafakari mambo kabla hujaamua au hujatenda. Katika roho kuna ujuzi wa kujua ili ni jema au ni baya, na ule ujuzi una uwezo wa kupambanua kwamba ili ni baya usitende, madhara yake ni haya, ili ni jema nitende, faida yake ni hii. Ndio maana kama mtu wa Mungu mwenye akili timamu, moyo wako umekamatwa na adui Ibilisi, huwa hauruhusiwi kuamua mambo kabla hujatafakari. Nafsi ya mwanadamu haina uwezo wa kutafakari, inajua mambo lakini haitafakari. Kutafakari ni kipimo cha jambo. Amen. Namba mbili, kutafakari ni kuhakiki wa mambo. Anayetafakari anapima mambo. Hatua ya kwanza. Hatua ya pili, anapima, anahakiki kama ni sahihi kwa uwezo wa kutafakari ambao ni dhamiri. Kazi yake kubwa ni kupima na kuhakiki kama ni sahihi au si sahihi, na kisha kinapeleka sehemu ya pili ambayo hii kizungu tunaita willingness. Sema willingness, sema uradhi. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, roho ilazi, lakini mwili dhaifu. Amen. Na roho haiwezi kuwa radhi na vitu ambavyo vina madhara kwako kiroho au kimwili. Amen. Kwa sababu roho ina dhamiri, na kwenye dhamiri ndipo Mungu ameweka sheria zake, na dhamiri ina macho kama Mungu. Sema macho kama Mungu. Dhamiri ina uwezo wa kuona vitu visivyoonekana. Your conscience can see the invisible things. It has ability to see the invisible things, to see the future, to foretell about the future. Ina uwezo kuona mambo yasiyoonekana, kuona hata mambo yajayo na hata kutabiri juu ya mambo yajayo dhamiri yako. Ndio maana Paulo anasema watu hawa dhamiri zao zimetekwa na kuchafuliwa. Mungu aikomboe dhamiri yako jioni ya leo, ili macho ya dhamiri yako yaweze kuona mambo yasiyoonekana. Mwambie mwenzio uko tofauti na wanyama. Sema ni sema animal, they are reacting. Human being, they are acting. Kuna kureact. Mtu ambaye ni negligent, yaani mpuuzi asiyechunguza, huwa anakurupuka na kufanya vitu bila kufikiri. Maana kureact ni kutenda kwa kutofikiri, kukurupuka, sawa sawa. Lakini sisi watu wa Mungu tunatenda kwanza kwa kufikiri. We are intelligent. Na mtu intelligent ni mtu ambaye kwanza anachunguza kabla hajatenda na anapima matokeo, ni mazuri au mabaya. Mazuri ametenda, mabaya no. Naongea Kristo, nazungumzia kuomboleza. Mara nyingi leo kuna mambo ambayo tunayafanya bila kufikiri, kwa kukurupuka, na mwishowe mambo haya hutuingiza katika maombolezo. Naongea Kristo. Kitabu cha Lamentations. Baada ya kitabu cha Yeremia kuna Lamentation, kitabu cha maombolezo. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 26 utaona Yeremia aliambiwa na Mungu kuanzia mstari wa 3, nenda ukaonye kanisa langu, maana sitapiga nchi kwa sababu ya wapagani. Maana wapagani na watu wa dini wasio na Mungu wa kweli hawamjui Mungu wa kweli, maana waleta amani katika nchi wa Kristo. Nenda katika hekalu ya Yerusalemu, kasimame katika uwanja wa hekalu, ngoja watu waingiao kuabudu, makuhani, manabii, watakatifu wanaingia hekaluni, Wakati wanaingia waambie maneno haya, waelezee mambo haya. Na ukisoma tatu akaambiwa do not omit any words, akaambiwa usizuie hata neno moja nayokuambia waonye, pengine wataacha maovu yao na kunigeukia nao watapona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natoa maiki kwa mtu asiwe mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia sura ya 26 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Nataka tusaidie kitu ili pate kuipata picha ili uelewe maana ya maombolezo. Pesa yetu hapa. Wale pale, wale pale, wale pale. Wale pale. Haraka, fanya haraka. Amen.
Mwanzo kumiliki kwake
Weka maiki mdomoni, acha uoga. Unajua kuimba ni mwoga na kusoma ni mwoga.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Simama kwa ndugu yako usome usikie vizuri. Toa sauti yako. Hakuna mchumba.
Mwanzo kumiliki kwake Yoakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, neno hili lilimtoka kwa Bwana kusema, Bwana asema hivi, simama katika
Uwanja. Eti uwanja.
uwanja wa nyumba ya Bwana,
Amen.
useme miji yote ya Yuda,
Useme na miji yote. Soma kama msomi dada yangu. Usokoma. Useme na miji yote ya Yuda. Endelea. Jiamini mwanamke.
useme na miji yote ya Yuda wajao ili kuabudu katika nyumba ya Bwana. Sema nao maneno yote ninayokuamuru,
Maneno yote nayokuamuru. Endelea.
kuambia, usizuie hata neno moja, labda watasikia ghadhabu na kuacha kila mtu,
Na labda watasikia. Weka neno moja hapa.
labda watasikia na kuhairi na kuacha kila mtu njia zake mbaya,
Labda watasikia na kughairi, yaani na kughairi na kusema basi, na kuacha kila mtu njia zake.
ili niyaghairi mabaya niliyokusudia kuwatenda kwa sababu ya uovu wa matendo yao.
Ili niyaghairi mabaya niliyokusudia kuyatenda kwa sababu ya uovu wa matendo yao. Naomba mketi. Huyu ni nabii Yeremia, mmoja ya kati ya manabii wakuu. Nabii Yeremia alifunga ukurasa wa maonyo wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiye nabii mkuu wa mwisho aliyetoa ujumbe mkuu wa mwisho akiwa Israeli. Maana Daniel naye nabii mkuu. Amen. Lakini Daniel akawa nabii akiwa Babeli, tayari yuko utumwani. Amen. Kwa akaambia usizuie hata neno moja, hata neno moja, ili waweze jua makosa yao, watubu na kugairi, waombe rehema, ili yale mabaya ambayo ninakusudia kuwatendea kwa sababu ya uovu wao na uasi wao nisiyatende tena. Amen. Mungu huwa hawezi angamiza nchi, hawezi angamiza taifa kwanza kabla hajatuma nabii kuonya watu makosa yao. Maana hajakuumba akuangamize. Amen. Alikuumba uishi, lakini maovu ni mlango wa maangamizi. Yeremia aliongea, walipuuza, wakadharau, wakamwona Yeremia amechanganyikiwa. Ndio sababu Waisraeli walikwenda utumwani. Na aliyoongea ilitimia, hekalu likabomolewa, mfalme akaenda utumwani, makuhani wakateswa, wakaondoka wengi. Yeremia akaachwa katika nchi ya Israeli, lakini alikuwa akilia, Baba, kwa nini hawakusikia? Ndio akaandika kitabu baada ya Yeremia cha Maombolezo. Alikuwa akiomboleza kwa sababu ya Waisraeli hawakuisikia sauti ya Mungu. Bwana alibariki neno hili.